Tiba asili, kuna dawa zinazotibu masuala haya ya zingizi, tumbo la zingizi wanawake.
Mheshimiwa Hemed ametoa wito huo katika maadhimisho ya 19 ya siku ya tiba asili barani Afrika iliyofanyika katika ukumbi wa Raha Leo mkoa wa Mjini Magharibi. Amefafanua kwamba sio jambo la kuridhisha kutokana na wimbi kubwa la waganga wasiosajiliwa kutoa huduma za tiba asilia katika misikiti, masoko pamoja na maeneo mengine ya wazi, jambo ambalo linahatarisha usalama wa afya za wananchi.
Hivyo natoa wito kwa wananchi wote kuwa makini na kuacha tabia ya kununua dawa hizo kiholela. Lazima ujiridhishe na dawa unayotaka kuuziwa.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Hemed amewasisitiza wananchi kuchukua tahadhari kwa kuwa makini na kuachana na tabia kununua dawa kiholela, dawa ambazo hazijafanyiwa utafiti na kuthibitishwa na mamlaka husika.
Hata hivyo, ni budi tiba hizo ziwe zimefanyiwa utafiti wa kutosha.
Amewataka wataalamu hao wa tiba asilia kutumia vyema fursa walionayo kwa kuacha kusababisha farka miongoni mwa jamii pamoja na kuepuka vitendo vya udhalilishaji kwa watu wanaofika kwao kupata tiba hizo.
Natoa wito kwa waganga wote kuungana pamoja kwa lengo la kutoa huduma zilizo bora kwa wananchi wetu kwa mashirikiano na madaktari wetu wa kisasa.
Naye Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amelitaka Baraza la Tiba Asilia.
Tumia maabara, chunguza watu, na ukimpa dawa akipona, ndio sifa ambayo kama itoke kwako. Kwa hiyo naomba sana, jitahidi sana kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia vitengo vyake mbalimbali ili kutoa huduma safi na yenye salama.
Akitoa salamu za Shirika la Afya Duniani WHO, mwakilishi wa shirika hilo Dr. Simon Vandelin
Rai yetu sisi kama WHO ni kuwaomba wataalamu wetu wa tiba asili kufungua milango na kuruhusu tiba mbalimbali wanazotengeneza ziweze kufanyiwa tafiti za kutosha ili nao waweze kusomeka katika ramani ya wataalamu wa tiba.
amesema Shirika la Afya Duniani kwa kutambua mchango wa tiba asilia limeendelea kuwaunga mkono wataalamu wa tiba hizo kwa kutoa kila aina ya msaada ikiwemo rasilimali fedha kwa ajili ya kufanikisha kazi za wataalamu hao nchini. Akisoma risala, kaimu mrajisi wa Baraza la Tiba Asili Zanzibar ndugu Mohamed Mshenga Matano ameeleza kuwa.
Baraza linaendelea kuhamasisha na kutoa wito kwa wale wote wanaojishughulisha na tiba asili kufanya usajili ili waweze kutambulika kisheria na iwe chachu ya kufanya kazi kwa pamoja ili kuboresha huduma za tiba asili pamoja na kuzipa hadhi zaidi kama ilivyo kwenye tiba za kisasa.
Nikiripoti ni mimi Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Na mahusiano.